God so loved the world. Akatupatia mtoi wake mwenye ako ananoma, akatudidia. Unaona God anakuonyesha standards zake.
Yeah.
So yani inaonyesha tu heart yetu venye iko fallen. That yani hatufuati the right path yani.
Sasa hapo wajua ukibonga religion na mimi unajua nza shtuka cause according to, yeah?
So usiniambie ulienda seminary mwafu
Iza jo, according to nini, wacha tuangalie jo.
uka.
Iko Nini.
Iko nini?
Yeah, so vile unacheki jo, niko na msanii anaitwa Ronnie Ndula na unacheki mpaka hata nini jo, anaitwa Ronnie but kampuni inaitwa Ronnie Ndula. So nacheki kuna vitu zake hapa ni ma products mob mob. So nilikuwa nimeorder belt kutoka kwake because tunasema jo, support the local industry. So Ronnie, wewe ni local industry ama wewe ni?
Mimi ni local.
Yeah.
Yeah.
Okay. So wacha tucheki jo, nilikuwa nimeitisha belt. Kuna watu walikuwa wananiambia jo natembeaga na rasa ikiwa nje jo.
Hata
So acha tucheki jo. So yeah, nacheki jo packaging ni kali jo.
manze.
So wacha tucheki. Yeah, hii belt imeandikwa mpaka Mwafrika. Hii ukiiba jo ikusaidii jo.
Manze.
Cheki jo, imeandikwa Mwafrika jo. Okay.
Na wanasema vitu kama hizi hazipatikana Kenya man.
Alafu watu hiyo wanaishi na good era. Ingekuwa zile siku zetu unaona budako amenunua belt unajua ni weapon pia.
Mzee.
Hii yangu at least inajulikana. Yeah, alafu inakaa ni leather kabisa, si ndio?
Ni pure both sides.
Okay.
Nje ni leather, ndani ni leather lining.
Sawa. So kitu kama hii ni mangapi hivi?
Inaanzia 25 kuendelea.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, na inaishi ama ni
Hiyo 50 years man.
50 years, eh?
Yeah.
Warranty.
Yeah. Maintenance hapa kule.
Oh, so inakaa nini jo. So wacha tubonge juu ya Ronnie Ndula kwanza.
Okay.
So hii like field uliamua kuchoose. It's a very interesting field.
Okay.
Ni field ya leather products, eh?
Yes.
So acha ni move hizi vitu, watu wasijali jo, tukwage na ma-assistant hapa, so nitaziweka tu hapa.
Okay.
So kuna vitu interesting kabisa cause kuna hizi bags, eh?
Okay.
So kuna bag kama hii, alafu this is the same na this one, eh? Like the same sort of bags ama, cause hii for example, wasanza cheki jo, piko na jina Mwafrika hapa.
Yeah, take. Yeah.
Hii sasa itanisaidia jo ikikame to traveling jo, niko natembeaga hapa, unajua naweza sitika passport hapa, laptop iko hapa ndani, alafu natembea jo kwa immigration bila story.
Iko custom, yeah.
Kwa unaogopa una city passport huko nyuma, cause pia mtu uogopaga jo kuna fala anaweza chukua passport yako alafu kuwe stranded.
Manze, Wakenya watu ni wabaya huko nje.
I think ni anywhere in the world. Yeah. Alafu you should always just guard your stuff. So yeah, so hizi ni vitu za nguvu kabisa.
Okay.
So yeah, uliamuaje kuingia into the leather industry?
Nikiwa kole kuna maneiba wetu walikuwa wanadiligi na beads.
Yeah.
Ile beadwork nini nini, sandals za Masai. Wao walikuwa wanafanya kazi fiti, sikuwa nimeiona before.
Okay.
So no jamaa alikuwa nikajifunza nikiwa chuo na kupitia kwa boys, nikutupikia tuk, ikiwa Kenya Poly then.
Ulikuwa kole gani? Oh. Okay, hiyo time ilikuwa Kenya Poly. Okay. Yeah.
So boys mwanze alikuwa anafanya beadwork na mwenye alinifunza job alikuwa na passion sana. Alikuwa mkali kwangu, alafu Sunday saa 5 na Sunday tuko dundana yeye sasa.
Yeah. Oh, ulikuwa na study nini hiyo time?
Ilikuwa ma design, graphic design on na bit of finance kiasi.
Okay. Oh, ndio kama kudu nini? Cause it's interesting cause hizi vitu jo naangalia. So new source wapi leather? Unaenda unaua ng'ombe wewe mwenyewe ama una Eh.
Hapana. So kuna Kariakoo walikuwa kuna ma dealers wa leather, ma distributors au enda kuleta leather, then tunakam tuna buy from them.
Okay.
But nikadiscover hiyo leather bado grade yake haikuwa fiti.
Okay.
So nikaenda kwa source mwenyewe, Alfarama ikawa Athi River huko.
Okay.
So huko ndo nikaishia, unachagua export leather hapo, leather quality. Mostly wasee huambiwa genuine leather ndio leather, but kuna grades. So hii ni export leather ni
Ile saa kama wanauza majuu, zile zinaenda majuu.
in fact Kenya si export leather majuu.
Okay.
Na nafurahia Ruto kimpango hapo anafanya vipoa.
Oh, kwani hatukuwa tuna export before?
Tuna export but actually market sisi tumedominate only 3%, 3.5% of the market globally. Na hiyo ina turnover ya $140 million.
Okay.
Na unajua hiyo market ni $120 billion. So unaona hiyo hakuna kitu tunafanya.
Oh, yeah, but still jo, 3.5% from a small country si mbaya.
So
Na kwa Na kwa nini si country kaa kina States?
hiyo ni
States ziko na ng'ombe mob kushinda Kenya ama?
Iko, but manze hii market haiwezi complete, haiwezi maliza, ni bigi sana.
Yeah. Okay. So TUK ilikuwaje? 'Cause unajua TUK si tunaijuaga, tuko naijua kaa Kenya Poly, alafu mkakaa mkaibadilisha. Wewe ulitoka TUK when?
Ni kitambo.
Yeah.
Hiyo ni 2025 hapo.
Ati 2005 ama 2025?
2020, 2025, 2015, what am I talking?
Oh, 2015. Ah. 2015 ni majuzi jo. Mi nilitoka UON 204.
Unajua hiyo nywele wa
2004. Yeah, huoni hata ndevu jo zisha.
ndevu, lakini hii si genetic.
Yeah, si ndio? Oh, okay. So hiyo time bado ilikuwa Kenya Poly. Ili change to TUK when?
Sina preview before, but ni majuzi tu hapa.
Okay. So mkisource leather, vile unasema kuna zile za export na nini local. Sasa hakuna kukaziwa kwamba like since ni local na utabuy at a cheaper price than ikiexportiwa, so we can't give you like past this amount.
Actually nikisema Ruto juu the problem is wase ama distributors wenye hufanya tannery, hiyo tanning, unajua ngozi na ng'ombe inakuwa slaughtered ama mbuzi inapelekwa inaprocessiwa, hiyo ndio tanning.
Yes.
Sasa ndio the name tannery hizo.
Oh, okay.
So sijui market, unajua leather si cheap. Genuinely hiyo the highest quality.
Yes.
So kuna markets hata Italy manze usource from Kenya, hizi hata hizo states unapata tu zinaenda juu 90% actually nikifanya research 90% of leather inakuwa exported ni raw na semi tanned, kumaanisha haijakuwa processed, haijaaddiwa value.
Okay.
Kitu tumefanya hapa ni tumebuy hiyo leather na tuka add value.
Oh, okay.
So I think Ruto alikuwa na plans za kuban importation za leather products, ndio sasa sisi local market tuweze kuprocess na si umeona bag iko fiti.
Oh. Yeah, nimecheki.
Finishing wasi uona products za Africans haziko poa. But kama tunaweza fanya hivi, hiyo support system, hizo machines zikiwekwa, tunaweza we can compete with the global market.
Okay. Yeah. Na sasa nini? So bakai ni mangapi?
Ina range from 13 to 20 thou depending on the grain of leather umechagua.
Okay.
Juu ukiona hii the two leathers hizi si hata ukiifeel, unaifeel, unasikia hiyo texture iko quality kabisa.
Yeah. Yeah, unaifeel ni quality kabisa. Yeah.
So ina depend na afu sisi tuna deal na bespoke, meaning custom. So mwafu unaweza kama na design yako umeifikiria tu, then sisi tuna sketch na tuna make.
Oh. Okay, hiyo ni kali. That's why like hapa jina ni Mwafrika, yeah.
Mwafrika, ukitaka tuweke masilva zako na come to masilva hivi hivi.
So tafala kiiba ukimtafuta upate nao namwambia, yeah, it's that designer called Mwafrika.
Tunaweza kata tracker ndani unataka.
Yeah, hii ni oh, okay. So alafu pia unasema ulikuwa na study investment.
Ah, finance mimi hiyo nao ni passion tu. Napenda tu pesa generally tu, hizo talks tu za do.
Yeah. So ni gani waga imekuinterest kabisa?
Mambo za investments, real estate, hizo mambo za shares NSE. In fact hata biz manze ka tunaweza fika kutrade kwa Nairobi Securities Exchange inaweza kuwa fiti sana.
Yeah, najua. Yeah. NSE wakaje? 'Cause NSE muiangalia from the outside. Anashindwa hii kitu inawakaje? Like msee saizi anataka kwenda kubuy shares za Safaricom. Is there a way to do it?
Shares za Safaricom.
Yeah.
Shares za Safaricom si unanunua tu. Si inaitwaga nini? CDS account. Hiyo unaendaga kwa bank as long as sama banks ndio waga mabroker tena, inategemea juu hii kitu ni process refu wewe ku understand, ni hassle.
Oh, yeah, hizo ndio ma CDS account. Yeah, najua.
So I'd rather have ma brokers, banks wana act kama brokers, though najua kuna private brokers, but kama banks ziko Equity, KCB hizo zote, so unafungua tu CDS account ina merge na account yako.
Oh, okay.
So any share ukiangalia lazima ukuwe tu bumper kwa news. Ukiona shares zimeshuka, in fact time za holidays hivi ndio time poa za kubuy. Juu wase wanauza waende nazo.
Yeah, ndio wapate do ya kuspend. Yeah.
So wewe unaenda tu unaambia tu broker bank ni buy any shares account yako.
Alafu kuna place msa anaweza check, aende acheck aone kama share za Safaricom 5 years ago zilikuwa hii bei, saizi ziko hii bei.
Yes, online tu iko.
Is there a way?
So una track tu online.
Oh, okay. Hizo ni vitu tuna need kujua, tujue.
Yeah, sasa ukiona vitu kama Safaricom Equity wana expand Ethiopia na Equity iko Congo. Is it Bank de Congo ama kitu kama hiyo.
Yeah.
So hii ndio time poa kubuy shares kama wenye wana expand. Juu unajua watumia so much, hata dividends sifikiri wanalipana venye nafaa ikue.
Yeah.
Hata yeah,
Yeah, alafu shares ni kitu na buy Ukifikiria juu ya watoi, si kitu short term.
Ni long term investment.
Eh, ni long term.
So money market ndio watu, kila mtu ako money market, but money market ni za Christmas, ukitaka kuhama short term.
Yes. Yeah.
Hiyo risk appetite si kubwa.
Which yes, which still na mi nafeeligi still msee anataka kuitumia kaa long term anaweza itumia, cause tuseme upate watu wanakupatia 15% long term, 15% 5 years imedouble do yako.
Yeah. Sana.
Unacheki ni biashara ngapi zita double do yako bila tuseme umechukua taxi. Mi nishaifanyaga kazi ya taxi, that's why muboga juu ya taxi. So nilichukuaga taxi fulani masai za coast. Hiyo biashara ilidunda jo, unajua, so gari ina depreciate, alafu huyo mse wangu jo alienda akaingia mavibanda za wenyewe jo.
Wow.
Yeah.
Insurance iko.
Hii. Hiyo biashara sitakagi. That's why ukionaga wase wakitetea wase wa Uber wapatagi nikiwatetea. Eh, 'cause walinipitisha wase.
You understand.
Nilipitia madrivers watatu jo. Na wote walikuwa tu ni wase wananisumbua. Huyu ananisumbua. So sitakagi story. Mi the only mse wa Uber muoneaga huruma ni ule mse anajidrive yeye mwenyewe.
Kuchoka hiyo, I know that.
Eh, but ama employee au hangaisha ma employers hapa nje.
But I think biz zote kama hujui know how operations, juu kama hii sisi tunajua, by then tuko na partner, si mimi peke yangu na operate.
Yeah. Yeah.
So mi niko in charge tu of production, but kuna finance, kuna watu wako kwa marketing na kuna watu wako kwa administration na finance.
Yes.
So unajua ni structure tumebuild, afu una understand the know how market operates.
Yes.
So I think watu hurushwa juu understand hiyo market dynamics. Umekea tu dere wako 3K per day, but yeye akisha beat hiyo, what happens?
Yeah.
Akisha meet target, anachapisha gari man, hata huwezi.
Na mostly they never reach your target. Hata usijidanganye. Like saizi nipatane na msee yote aniambia nataka kuingiza gari taxi, nitamuuliza, wewe mwenyewe ndio utaidrive ama zi? Ukiniambia unapatiana, nakwambia wewe sahau jo. Ni unless umpatie target ya thao per day. Otherwise which thao per day ni 30K per month. 30K per month, gari itajilipa after how long? Itakuwa imedepreciate by the time inajilipa.
Manze, manze, manze.
So ni biz zingine, but hey, of course investment inakuwaga like a very interesting thing to get involved in. So nyinyi juu mko online, kuna website, kuna Instagram pages.
Tuko Instagram, Ronny Ndula, Ronny, Ndula ni Ndula.
Okay. Yes. Yeah.
Tuko na kalogo hapo ni kaka moon kale ka crescent, alafu RN umeiona?
Yeah, nimecheki. Yeah, wacha nicheki cheki. Yes. RN. Adding value to leather. Okay.
Man, man.
Before you add value, it's just leather.
It's raw. Hiyo ndo tuna export, imagine 90%.
Yeah. Oh, Kenya tuna exportigi kama, alafu by the time inarudi Kenya inarudi na bei mbaya.
Yes, ni kaa EPZ hapo na majins tunavaa mtumba, hizi ni zenye zilijengwa tu Kenya, hiyo market ikaishia.
Sinajuaga. Yeah. Inatoka Kenya inaenda majuu, inaekwa logo ya Wrangler. By the time inarudi hivi, Mkenya yuko, ah, unajua hizi vitu za majuu kali, na ni kitu tu hapa Kenya.
Mazipo. Najui niko tu.
Waga tunajidharau sana, which is not a good thing.
Yeah. I think problem pia ni nchi ina depend tu na kuconsume. Industrialization inaweza tusaidia sana.
Yeah.
Instead of borrowing, tuna set up companies, tuna hiyo seed fund na come to waseka startup ka hiyo ita si startup, hii ni kitu inaendelea. Juu kuna wase wengi wanadu vitu poa huku nje.
Yeah, wasana tu. Alafu unajua pia with this, tukianza kufanya hivi tuna create jobs, cause there's a whole chain.
Yeah.
Yeah, like cause ukisema like uko involved in production, mko like wase wangapi mna operate?
So tuko as a team, tuko wase wanne, but employees, unajua hii ni job. Pressure ikiwa mob ndo una outsource more guys, but 2 to 3 guys at max mostly.
Yeah. Okay. Okay, yes.
Volumes ka deck hivi, ma holidays, hizi ni bags za holidays, tuna sandals, tuna hata tuna deal na ma pilots pia, hizo license zao za aircraft.
Yeah.
So job ikiwa mob tunaleta wase Unajua ma pilots mostly tunaoga na passport wallet.
Oh, pilots aje? Sija understand.
Hiyo yako tu mwafu kitravel.
Oh, okay.
Basa tuligundua pia kuna market ya wase waga underlooked, ma pilots hizo license, juu wanahoga na license kaa tano. So instead of kila saa wakiingia airport, juu hao wachekiwagi license ni visa. So hizo passports zao na license zao tano wanafungua tu sleeves zao wanaonyeshana tu.
Oh, okay.
So tunarahisisha, we add value tu, tunasaidia.
Oh, hiyo kitu umenibamba nayo. Ai, nyewe mapilots haitishagwe visa.
But wanahoga na license zenye wakikosa hata moja hawezi operate hiyo ndege.
Oh. Oh, okay. So akiingia kwa country anaonyeshana tu license. Oh, si naonyesha yeye kama ni ka fugitive fulani na wewe ni pilot, si unaweza enda mbali kabla ushikwe jo.
Legitimacy hiyo. Manzi, manzi.
Yeah.
Hiza jo na kupoteza na kupeleka place ingine.
Walifikiria nifikiria ni kubaya huku.
Nafikiria vitu zingine jo. Oh, okay. But yeah, vile sasa umesikia jo. And then nacheki Instagram Ronnie Ndula, make sure umechapa order yako. Next time seota ameniona place yoyote nikitravel jo, utaniona tu kiona kwa airport utaona jo niko na hii jo. Yeah, jo. Kitu kali kabisa vile nimesema, na city passport hii side ya ndani ndio una stay safe jo, ndio usibaki umekwama in a foreign country.
Alafu bags unajua leather ka 50 years man, umekaa nayo uko fiti, iko safe.
Yeah. Yeah.
Wasi wanda mbona bei yake iko, wasi waongea price instead of value.
Yeah. Na hii itaishi, hii itaishi.
Yeah, I think hata hizo best producers Kenya who opt ku deal na foreign market juu local market
Yes. Yeah.
juu.
So yeah, vile msemaga jo, fikiria in dollars jo. So hii ni like $100, between 100 to 120, si ndio?
Yeah.
Kitu kali kabisa. Hii niko sure ukienda majuu itakuwa a whole different story jo. Ukiingia pale Walmart itakuwa ni bei ingine mbaya kabisa.
Manze.
Yeah. So yeah, hii ni quality.
Si you buy huko kwa ground before.
Quality jo, hapo naweza testify ni quality kali kabisa. Na vile tu wase wataonaga jo, hii ndio nitakuwaga nayo. Kwa sababu nilikuwa nafikiria sana juu ya kubuy zile zinaitangwa nini? Man bags ama zinaitangwa hizi za kuseti hapa. Kuna msee alikuwa ameniambia tafuta hiyo ya kuweka passport na nini, but na feel ni easier for me cause pia si ni watu wa editing, so ka laptop kako hapo alafu nimeiseti hivi.
Na passport hapo eh. Kuweka visa nini nini. Eh.
Kitu kali, kitu kali kabisa. So yeah, vile mnasema jo, Ronnie Ndula, fika hapo ni Instagram, baki umemake order yako. Hata kama ni umesema custom design, msanii anaweza kurushia tu kitu ya ajabu, si ndio?
Sasa watu wanajuaga kama bespoke.
Oh, itakuwa bespoke.
Ma partners hucheka nikisema bespoke.
Yes. Yeah. Okay. So inamaanisha hata ukawa una watch movie uone mse fulani amepita na kitu ya nguvu kabisa na unaitaka, unaweza wasanza kurushia alafu watengeneze.
Si tunai design.
Okay.
Nasema una screenshot ama unasema nataka umeona hiyo movie, hebu enda ucheki hiyo bag. Then tuna try concept. But haitakuwa 100% copy, itakuwa genuine though.
Yeah. Yes.
Itakuwa yako custom to your specifics.
Which is dope. Alafu pia inaweza kuwa nini yako, jina yako hivi.
Anything hata ukiona ornament unataka iwekwe, tunaweka.
Okay. Hiyo ni alafu si hata the original bag does not have to be leather. Si ndio? I can see, yeah, your copy does not have to be, si ndio?
Or the one that I'm copying from. Yeah.
Okay, yeah. So yeah, Ronnie Ndula jo.
Ndio, tuna rebrand pia.
So
Hiyo jina with time.
yes. Okay. Inaweza itwa tu Ronnie. Si ni kama vile akina Gucci, Versace, sio gani jina mse moja lakini it's a whole company behind wase.
Gucci man. Yeah. But man, Mwaf, maybe ni Christian. The greatest love story, for God so loved the world.
Yeah.
Akatupatia mtoi wake. Mwenye ako na noma, akatudidia. Unaona God anakuonyesha standards zake.
Yeah.
So yani inaonyesha tu heart yetu venye iko fallen. That yani hatufuati the right path yani.
Zi, sasa hapo watu ukibonga religion na mimi unajua nitashtuka because according to yeah?
So usiniambie ulienda seminary mwafu uka.
Zi iza jo, according to nini, wacha tuangalie jo. Pole jo, wewe ndio umeanzisha hii story. Wacha tuangalie Bible deaths.
Haina shida mwafu. Ati Bible nini?
Bible deaths.
Wa, okay.
Alafu God, so God amekill watu wangapi kwa Bible?
Wengi.
Yeah.
Uko Old Testament ama uko wapi?
Si Bible yote ni mzuri ama kuna part poa?
Ni mzuri, sinajua unataka kufocus on Old Testament.
Zizi haijalishi, eh?
Unataka kufocus wapi?
Like ni God kills versus zile nani Satan amekill. God amekill more people in the Bible than Satan. Unajua hivyo? Pole.
No, mimi nakusikia.
Yes. So God has killed millions in the Bible and Satan has killed 10. And wale 10 ameua, it was an order from God. Hii ni Bible yenyewe.
Bible chapter gani hiyo?
So according to account, yes.
Ni facts ama ni scripture? Fungua scripture mwafu.
Skiza.
Mwafu toa Bible. Usitoe facts za watu za research, watu wenye wako si research za mtu, toa facts.
Skiza. Hii ilikuwa ni all about, yeah, but kuna msee alikaa chini akacalculate. So according to yeye amecalculate that according to the Bible God amekill 2,391,421 people.
Umekill?
Watu wamededishwa na God kwa Bible.
Nani ana right ya kuua?
Skiza. 2,391,421 people. Alafu Satan amekill wase ashu. Na wase ashu ni juu alikuwa anafuata orders za God.
Sasa nikuulize, hebu basis zako ni gani, Mwaf? Nataka kusikia basis penye una come from.
Aziz, Mimi basis yangu ya history yote of course inakuaga like I'm not a religious person. The reason sikuagi religious ni I don't think as Africans we worship African gods. Mufil tuna worshipigi gods tulipatiwa. That's why like a lot of us are very comfortable tukisema prayer in Latin. Latin is not an African language, you know? Saying prayers in Arab, that's not an African language. But the minute you bring up an African god, unaambiwa we kwenda huko. So swali ni ma ancestors wetu like walikuwa. Alafu another thing about in kitu niliambiwa na actor, kuna actor fulani anaitwa Tim Kingo, sijui kama unamjua. Tim Kingo alisemaga kitu sijaisahau, that all African religions never had heaven and hell. Zilikuwa just be good, hazikuwa na ati usipokuwa poa God atakupunish. Hii concept ya God punishing came from whites and Arabs. African gods never used to punish. That's why we used to be pastoralists and nomads.
Mwaf.
Skiza, skiza.
Nakusikia.
Utapiga counter argument.
Mi hata si counter, mi nataka tu tuongee facts.
The reason why, see, the reason why Turkanas move around is because ulikuwa unajua prayer won't work. So since kuna drought hapa, wacha ni move niende the other part ile ina drought. So we'd move. That's why Africans used to move. That's why like Wajaka walitoka Sudan wakaenda up wakiwa kwa lake, because we are always moving for better pastures, si ndio? We can't live like that today, but that shows you so much about Africans. We never used to, hii kitu tunafanyaga siku hizi ile we pray and we end up starving to death at a specific place. We never used to do that. That was not an African thing. That's why even ukiangalia skin color, if you are to trace all human races, the original man anakuwaga black. But huu black ndi alipandaga hivi akaenda akajipata Europe, skin tone ikaisha ikaisha, cause of course you need to conserve heat na black skin ainge nini. So sisi we are the original.
But Mwaf, turudi tu kwa historia.
Yeah.
History ya God na unaona umedigress kujaribu kunifanya akili.
Ah, si. Mi wasa najuaga like mimi, yeah.
But sasa unajua Mwaf, mimi siongelei, sijasema ma Christian in terms of religion.
Yes.
Christian, so, okay, I'm a Christian.
Yes.
In fact, ni kwa Bible, sijui Christians wanaitwa first.
Ian is not around, eh?
Eh? Ian is not around. Najua Ian pia ni hizo. Ian pia tunaongeaga na hizi vitu. Christian, yani Christ. Mi na follow Christ, si follow religion.
Yeah.
Na follow person. Mi na believe alikama akadedi, akafufuka, ni mtu ya God. Kwangu, mi na believe hivyo.
Okay. I know there's no evidence of that anywhere.
There is evidence. Mwaf, enda Israel. Unajua, okay.
Israel, the most desolate like place on earth, ile hakuna kitu yote inaweza grow.
Okay, Mwaf, sikia.
Wase wanadedishana, wase
Hiyo ni we are, ukisoma Bible, the heart of man is naturally wicked.
kwanza ni poa, wacha tu maintain hapo Israel, tu maintain hapo Israel.
Acha to maintain. Okay. Mwaf, unaona venye unanizungusha, turudi kwa ile 2 milioni yako ile ulisema God ame
So hii place zizi sikuzungushi zi 2 million, tutarudi. Nataka tu maintain tu hapa Israel. So according to her, Israel is a blessed place.
Yeah. It's a chosen nation na God.
Hii place iko na war, hii place iko na war, watu na dedi.
Yeah, na wewe haijaanza juzi. Haijaanza juzi.
Okay, so wacha nikuulize hivi, saizi nikikwambia hapa Kenya that Turkana is the most blessed place, utakubali?
Ka God amesema ni hivyo.
Zi we mwenyewe nikikwambia, now let's put God aside,
Unajua Turkana, we can't put God aside.
let's use reason. Yes, the minute you start reasoning, God dies a natural death.
No, God can never die a natural death. He's living.
He dies, the white God at least, Jesus and skiza.
Not the white God. No, not the white God, Mwaf. It's God is God.
Isa joke huko anajua sikuagi religious.
No, pana.
I have fun with religion.
No, in fact, unajua nini, Mwaf?
Yeah.
Tuna sitaki tubonge. Okay.
Yeah.
Story ni aje?
Oh, 2 million deaths uko na
Matters. No, nasema asi hata si tunabonga tu. Ni matters za God na faith. Unajua kama hatuwezi ongea tu stories. Hizi ni vitu real. Thing is, mu sema it's either you believe God sai ama udedi upatane naye huko akiwa judge.
Yes. Okay.
2 million mi na believe, wacha niongele side yangu. Wao wamesema wewe si religious.
Yes.
Mi na believe God ndio creator wa universe, si dunia, universe zote.
Yes. Okay.
Ali call things into place. Na believe God is a holy God. That in fact kama si Christ kukam kwa pardon, yani kukua ni kama aje lawyer wetu, unajua yeye ndio tunapitia njia yake. Bila yeye manze righteousness yetu ni kaa filthy rags.
Filthy rags, uchafu hiyo, words zako vulgar hizo, disgusting.
Yeah.
The good deed unafanyia msee, kwake God ana consider ka trash.
Wajua, kitu ni bamba.
So nikimaliza tu point mwa God mwenye amecreate dunia na standards na yeye ni mholy, meaning kitu impure kwake ina dedi.
Yes. Okay.
God ana create laws. Hao watu waliuliwa 2 million. Kuna time kusoma kwa book, time ya Moses, dunia ilifunguka, watu wakamezwa na ikajifunga. Unaona? Ni God ago
Yeah, na hakuna scientific evidence of that, I hope unajua, but tuendelee tu, tuendelee tu.
bro, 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 hizi vitu mi nikianza kufanya research, nikianza kufanya hizi research, scientific evidence ziko kila pahali.
Ah. Hakunaga.
Mwaf, ni venye wewe hoja take time. Okay, anyway, tumalize na turudi kwa Mwaf. Direction unataka tuende.
Eh.
God ana make laws. Hivi ndio tutakuwa kufanya. Hawa wasee ni wa wicked msee. Ukiona watu wamemadwa, si ati ni watu si wicked.
So ato wanadedi Palestine ni watu wicked, ama tunabonga juu ya that original 2 million?
Na saa zingine utapata okay, tuanze. Si umesema 2 million. Hii 2 million yako umebase from what time?
Yeah. Okay, tubonge juu ya 2 million kwanza. Sa wacha tubonge juu ya 2 million.
From time ya Genesis to sahi.
Okay, so that would be the other thing. Is God a perfect God?
God is a perfect God.
So if did he inspire the Old Testament?
Yes, every Bible yote iko inspired by the Holy Spirit.
Sawa. So kwa nini time kananukaga mnahepaga Old Testament mnakuja kwa New Testament?
Atu happy. Ndio nimekuuliza ni time gani?
Mi nataka tu maintain kwa ile part ya wewe kumix fabrics unafaa kuwa unadedishwa. So hiyo part iko kwa Bible, you're not supposed to mix fabrics.
Watu wagani waliambiwa wabebe hiyo? Hata kuna mjamaa aliinua Ark of the Covenant akadedishwa saa hiyo.
Yeah?
Juu God hakuwa ameassign family tribe yao ndio iinue.
Yeah, but before tuendelee, supportini biashara ya Roni, ni Roni Ndula.
Very important.
Mimi mnanijuaga sikuagi religious.
Very important.
Kuna wengi wenyu mna wasome kwa kini prayer for the past 4 years. Mwaf, siku moja utaamka na utasema sikuagi religious.
Sikatai maombi Mwaf, sikatai maombi.
And I think mimi reasoning yangu waga simple sana. Nimeangalia religious countries around the world, yes?
Okay.
And the few religious countries that are successful ni za Waarabu. Na ni juu Waarabu, I don't know what happened to them, but waliamua like, sawa, wacha tutumie help ya wase wengine kubuild country yetu. Na pia as much as tunairan, ni countries hazina human rights, so dedisho ovyo ovyo, so nakatwa vichwa, kuna hivyo, but the bigger picture ziko more in need. Tukitoka hapo tuende Europe. Europe religion ina dedi, si ndio?
Sana sana sana.
Yeah.
Machache zinakuwa converted manzee.
Machurch, yes, ina convertiwa to clubs. The only anomaly inakuwaga States. Ku States inakuwaga religious and successful. Alafu sasa kuna Africa, religious and poor, because we have even a national prayer day. Mi national prayer day, sikudanganye, muskia tu kuchukua, ningekuwa tu niko na powers, ningekuwa nachukua nyahunyo na nachapa tu kila mtu jo. Fanyeni kazi. Cause tukiangalia country kama China, China unajua so fikiriaga ati Buddhism. Buddha is not a god. Buddhism is a way of life. The Chinese don't have Chinese gods. That's why wameban, unajua wameban Christianity in China.
Najua.
Na wameban Islam.
Underground churches ziko.
Na wameban Islam, si ndio? And the reason why is because wanajuaga you need to work for things to happen. Hii studio, hiyo power backup ni made in China. What? Okay, hii ni made in Japan. Japan pia inakuwaga a country that's not religious. So when I look at all these things and then I look at Africa, and one of the reasons why religion haiku spread in Japan and China is because these dynasties existed way before the white man. So vile the white man alikam, influence yake ilikuwa limited. Sisi influence ya semi singekuwa na jam na nyinyi, mngekuwa mna worship, na mngekuwa tunasoma Bible na cheki majina za Kiafrika, singekuwa na jam. But nikisoma Bible naonaga white names.
Mwafu, unajua Bible, unajua kuna Africa iko kwa Bible.
Sikiza, naonaga white names, na apart from white names nikiangalia nini ile ingine naangalia. So religion in a nutshell in Africa ni white and Arab. Sisi we just follow, and we follow blindly. Kama wewe nikikwambia place kama Kenya, if we go back 130 years back, there are no Christians in Kenya.
Mwaf, you will think that.
130 years back.
Unajua unanifurahisha, wewe unanifurahisha.
Yeah.
Ukisema ati Africa we are a religious nation.
We're very religious.
Unaona umenifurahisha ukisema nikawa Turkana kulikuwa hata kina semaje Ngai, unaweza majina za magods, unaona?
Yes. They need to be still existing.
Una notice so spiritual, unaona ilikuwa ni so this gets to show you that we are not physical beings first, we are spiritual beings first.
Yeah.
Na ukiwa spiritual beings inamaanisha we are not this flesh.
Yeah.
If we die, That's not the final.
It's the final.
It's not the final. If we are, how can we be spiritual beings?
It's the final.
Alafu hii ni vessel. The flesh is just a vessel. It's the flesh that dies, but the spirit still lives on.
Yeah.
It means that inakujaga akuwa na kabla wazungu wakuje. Mi wonder nini nilifanya kama hao ancestors wetu. Maybe kuna wenye kwenda kwa mountain. There was a way of life that you offer sacrifice to this.
Yes.
How did it come? It means kuna higher being kutushinda.
Wacha nikupatie counter argument. The counter argument, ukiangalia now human history scientifically, inasemekanaga one of the reasons why mi na wewe tumekaa hapa chini kwa the discovery of fire.
Ay, mwafu.
Skiza.
Mwafu, uko na facts? Acha pia nikuulize, uko na facts?
Skiza. Yes, niko na facts zangu.
Hizo facts ziko wapi?
So skiza, wacha, 'cause the God equation, it's just reality.
Mbona hutaki kuamini God, fact ya God?
Saizi ukikuwa mgonjwa, nikupatie two choices, either upray ama uende hosi.
Reality.
Utaenda hosi ukiomba, but awezi toka hosi uende kuomba. Itakuwa like hata saizi ukienda uambie msee religious kabisa, "Buda, toka hosi, enda home," atabeg, "Niacheni tu hapa tu," 'cause unajua kuna reality na kuna God. According to mimi, was the primitive man's way of understanding, or the medieval man's way of understanding the world, sindio?
Primitive.
So ukiangalia hata vile Bible waga imeandika, after God create earth, what did he create next? The sun and the moon, sindio?
Unanifurahisha ukiongea hivyo.
Skiza, skiza.
Kwa hivyo unaamini kuna God. Okay, tuendelee.
Zizizizi.
Okay, sawa, tuendelee.
I'm just telling you it's a mythical book, so I'm just telling you what the myth says, yes?
Mythical, mythical. Okay. What the myth.
Scientifically, we know the earth, a sun formed before earth. Earth in exist strictly because of the sun's gravity. If the sun's gravity, ile siku sun ita collapse, earth itakuwa haita, ita cease to exist, sindio? So hii imekuwa scientifically proven. So tunajua the way the Bible starts, it's wrong. Hiyo tu story ati "Let there be light." Buddha, first of all, God alikuwa anatutengeneza akiwa kwa giza. Angalia tu hiyo story. It's not a well thought out story.
Alafu nikuulize kabla uendelee.
Like, it's not a well thought out story. Like, mzee alikuwa kwa giza.
Umesema wa Chinese hapa, kuna lights hapa, si ndio?
Yes.
Okay, tumetengeneza bag. Tu hii bag. Unajua mimi na believe we are made in the image of God.
Yes, najua argument yako, yes.
Nikikuja hapo, we are made in the image of God, meaning likeness yake ni kama vitu, ni character zetu tu zina align na God. God ni creator.
Yes.
Hata sahii ana create.
Yeah.
Ndio inapata mwafu, kuna light hapa, kuna mic hapo unatumia. Kuna msee ana think of it kitu. Inaanziaga kwa mind, unaona? So mi hujiuliza kama unaruka, hii ni scientific. Nikiangalia stars mi hujiuliza hizi vitu zilijiposition hapo bure. Kama mi naweza make bag kama hii out of nothing.
Okay.
Maf, out of nothing. Na ikakuja ikakua. Mbona usiamini pia kuna God mwenye anaweza create vitu out of nothing?
Okay, 'cause so najua counter argument yako ni we something must have created ama someone must have created humans, ndio? Because things can't come from nothing, yes? Now the counter argument inakuwaga, then who created God? God was always there, sindio?
God was always there.
The same way scientifically nasemanga the universe was always there.
Nani alifanya hiyo research?
So the universe, scientists tunaweza study light.
Nani alifanya hiyo research? How can a scientist research on a superior being than himself?
Skiza, tunaweza study light 'cause kunafaa kuwa na evidence. The medieval man alikuwa na believe heaven iko kwa sky, sindio?
Mbona una believe scientist na believe in God?
Si wacha nikuulize, 'cause one can be proven.
A fallen person.
See, one can be proven. This is something I can go home and do myself. Like, skiza, wacha nikuulize.
The fact that you're alive, hiyo ni proof.
Nilikuwa nakuuliza kitu moja. The medieval man alikuwa na believe heaven iko wapi? Kwa sky, sindio? Wasee wakifly, wasee fly juu ya clouds, sindio? Where is heaven? So as soon as tulifika kwa sky, tulinotice heaven haiko hapo, sindio? Siku hizi tumerusha vitu kwa space.
Heaven is not a physical place.
So, unacheki, we keep changing.
Heaven is spiritual. And heaven is where God is pia.
See, hii place, skiza, hii place, yes, so God is in a place. Saizi mtu akidedi tutasema yuko in heaven, sindio? Na yuko in heaven having, skiza, yeah.
Mtu hatuwezi sema mtu ukidedi sahi mwafa, acha nikwambie, ukidedi sahi na uja accept Christ, man, ni hell, man.
Okay, so Wahindi wote wanaenda hell, Waislamu wote wanaenda hell, wanini wote wanaenda hell. Do you never find it curious that you are just born at the right place, to the right God, to the right everything else, and to the right God?
To the right, to the right.
Skiza.
Hapa napenda. Okay, sawa, moving on.
Yes, nafurahia sana.
Okay, sawa.
Unajua kitu inanibamba ni you never find it weird that all other rules apply to you except the God rule.
Sawa. I never.
That means that wewe saizi, sindio, ukiruka from 15th floor Gravity itawork on wewe the same way itawork on an unbeliever, sindio? But somehow ukidedi wote enda heaven, lakini umsee ule alizaliwa and he had no control of where he was born. He was just born in a Muslim family ama he was born in a Hindu family. Him is going to hell, but wewe unaenda heaven.
Thing is, Mwaf, thing is, mi siendi heaven on account of my works ama on account of anything.
Aufaindiki that ikiwa weird like Zi unaenda on account of Christ, si umesema like if you don't believe.
Naenda tu heaven. I'm not qualified kuingia heaven without Christ. In fact, God anioni mimi, God anaona Christ, ananiona ndani ya Christ.
So kwa nini God ataambia Waarabu that wame make mistake?
So Mwaf, let me tell you, hakuna mse atadedi kwa hii dunia ajipate on the other side aseme hakuwahi kusikia the good news about Christ.
So
Hata hao Muslims unasema kume kwa God, Christ ameappear kwa watu two visions. And sahii social media hakuna mtu atadedi, hata wenye unafikiria kwa island yenye iko isolated, hakuna mtu atadedi aseme that ukitaka kuleta hiyo spiritual matters nakwambia man ndio bedhe kwa island hakuna mtu atadedi aseme hajaiona Christ, hajaisikia kuhusu Christ.
Okay, good for you, man.
Ndio utaona Christ alipodedi, ukisoma the good word, the living word, si fictional book. Si Christ alipodedi, the first thing isome by the
It's a fictional book. It's a fictional. It has so many mistakes. It's had so many mistakes. That's why you're running away from the Old Testament.
I'm not running imagine Mwaf, hii story ya Christ
You're literally running away from the Old Testament, si ndio? Na sasa nimeshtua mabeste zako 'cause unajua another thing about religion is it pushes fear.
it
So saizi niko sure mko afraid mtakuwa struck na lightning.
doesn't push.
I've been doing this for over, I've been an atheist.
Mwaf, really?
Skiza, skiza.
Really, Mwaf, ati tutakuwa strike na lightning?
I've been an atheist. I've been an atheist for 20 years.
Mwaf Mwaf una games bana.
Skiza, skiza.
Ati tutakuwa strike na lightning.
Nimekuwa atheist for 20 years.
Okay. Umekuwa atheist? Oh, nice, nice.
Yes, for 20 years.
I wish partner wangu anaweza ongea hii story.
And as
Anaweza ongea? Je, yeye anaweza ongea hii mambo?
20, and for these 20 years I've never believed in any god. I've been a very decent, decent human being, yes.
Why are you an atheist?
And why? Because I don't do things because I'm afraid of punishment. I do things because it's the decent thing to do. Ulikuwa unaniuliza kuna place nilikuwa natry kukuexplainia, tukaruka kidogo. So inasemekana a lot of animals use a very big chunk of their brain just for digestion, sindio? So sisi, one of the things inasemekanaga ilitusaidia as humans is the minute tulidiscover fire, tukaweza kucook food, we use very little time for digestion, sindio? So now this also helped our brain to grow. So one of the reasons why, because scientifically every animal on earth is a relative of another animal, hujuaga hivo. So nyinyi niko sure mnakuwaga, "We don't believe in evolution." Evolution is a scientific theory, and scientific theory are the only reasonable explanation that exists at a specific time. So right now the only reasonable experience in exist for human life ni evolution, that supataga skulls za animals zinafanana na human and those they are not there.
Is hata hizi veins, ukiangalia leaf.
Skiza, wacha niendelee. So kuna hiyo. So sisi we are part of alafu the easiest way kudiscover, kusikasa hizi nikikuuliza we ni mnyama, utasema zi, ama are you an animal? Are you an animal? Yes or no?
I am an animal.
Yes. So that means you do everything that other animals do. You bleed and you breed, sindio?
Yeah.
That means if you meet a lion kwa njia mkipatana, if you don't have a scientific weapon or even a crude weapon, or if you don't have a weapon in your hand, the chances of survival are next to zero.
A scientific weapon.
True or false? Will the animal care that you are a more intelligent being? Will it care that you worship God? Will that animal care?
Where are you going with this, man?
Zizi, I'm just trying to show you that we are part of the animal kingdom. And as part of the animal kingdom, we are the most intelligent animal because we have the biggest brain. And this big brain just cannot understand that mimi na kuku ni the same. Unajua like hii kuku vile inadishiwa for chakula, mi naweza dishiwa kaa chakula na mtu na feel till ulisikia mtu wa, I think ni grandkid wa Rockefeller, alidishiwa kwa Papua New Guinea. Aliendaga huko kuspread the gospel, akadishiwa. Yeah.
So unafikiria ilikuwa yeye amededi kabisa?
Yeah, alidedi, alidishiwa na wasee.
Unafikiria aishi, unafikiria aishi?
Zizi haishi.
Unajua Bible inasema he that has his life will lose it, and he that loses his life will find it.
Hiyo. Yeah. The same way naweza sema Omieri ni nyoka na iliishi Nyakach, na utakataa, utasema kuna vile nyoka ilikuwa inaongea Nyakach.
Mwafe ni atheist, lakini uko more scientific, una believe scientist. Are you really truly an atheist?
Yes.
Kwa una believe on existence ya kitu.
Yeah. See, the scientists explain the world better, and with science it's always good. Like ukiuliza, skiza, ukiuliza the Big Bang theory, how did the Big Bang happen?
The problem
Science inasemaga Why did the Big Bang happen? Hatujuagi. It's okay to say I don't know, because when you say I don't know, it leaves room for research, sindio? So kile unibambaga na watu ni a lot of people wakisikia juu ya the Big Bang hawajuagi like one of the most interesting facts juu ya the Big Bang inakuwaga that the whole universe that you see, the Milky Way galaxy and everything, ati yote 13.5 billion years ago, all that could have fit in a teaspoon. Mkisikiaga hivyo mna chizi. Till nikuulize, before you were born, ile time your father and your mother engaged, how big was whatever was involved in creating you? Super small. The same way everything, we are in an expanding universe, everything grows in the science inakuwaga tamu.
Mwaf, maybe niki-explain. The problem naona hapa,
Sijui kwa nini hamtakagi.
the problem naona ni moja.
Yeah.
Nimekwambia we are spiritual beings first, si physical.
Okay, we are physical beings.
And God is, ndo nasema God is a spiritual being.
That's why we protect the body more than anything.
There is no way utataka ku understand God through physically. Unaweza understand, unaweza engage na God physically through scripture ikisema creation roars. All of creation in a roars of your praises. Unaona? Unaona miti ni kama venye inaenda hivi na hivi. Ni kama hiyo ina worship God, man. Hiyo tu, that's the only existence ya Mwafa hapa. That's the only proof of God, because he made you in his own image.
Yes.
Hizi scientific proof zote, that's physical for you to see with your naked eyes.
Yes.
There's no way you'll understand or get to have a relationship with a spiritual being using physical means. And that's the way, the more you interact with the Bible, which is his words, words zake zenye ameinspire.
Okay.
Hizi ni mind ya God. There's no way utasoma word ya God daily. Hata Mwafu tunaweza challenge hapa. Usome tu scripture moja daily, and after 30 days tuone kama utakuwa the same. There's no way uta interact na word yake and you remain the same.
Yes.
God being a spiritual being, lazima uende kwake pia.
Okay.
Yeah, so
So this is what, wacha tukimalizia hii story, kusitabonga juu ya hii story mpaka, wacha nikuquotie Exodus 35 verse 2.
okay.
"For 6 days work is to be done, but the seventh day shall be your holy day, a day of rest to the Lord. Whoever does any work is to be put to death." Iko in a holy book.
Ilikuwa laws za wasee hiyo time.
If man did not toss away this nonsense, we'd both be dead. Niko sure ushawork on Sabbath. You understand this?
It's true, but
The funny thing, nyi ufikiriaga, cheki, nyi ulizaga, "Why did you become an atheist?" Inasemaga if you spend enough time with the Bible, you'll become an atheist. You know that, right? Because you'll notice
Unajaribu kuprove a point ukisoma Bible.
I've just gone you ini just working on Sunday, working on Sunday,
Umeelewa context. Kuna kitu inaitwa hermeneutics, Mwaf.
working on Sunday. You see now tunai change.
Ku understand venye okay.
You see, now we are starting to change it because it makes zero sense. So that's why, okay, now change it. Niambie, what does it mean we should not work for 7 days? And if you work for 7 days, you should be put to death. Come up with a reason as I look for another.
Ati come up with a reason.
Yes.
Mwaf, we wacha we Mwaf, we.
See, come up nayo, zinataka come up nayo as I come up with the next ridiculous rule that means death.
Ati ni come up with a reason. Eh? Ati ridiculous rule. Wewe una come na ati ni condemn to death sahi hapa nidedishwe. Eh?
Yeah, so endelea, niambie, what's the reason?
Yaani kuset day moja aside ya worship to God.
Yes. And if you don't, what should happen to you?
Hiyo context ya hiyo scripture ni gani?
Haijalishi context.
Soma context ndo tuelewe.
Okay, wacha, before tubonge context, wacha tukuulize kitu moja. Thou shall not kill, what's the context?
Ufai kuua. Si ni
Thou shall not steal, what's the context?
hizo ni laws za God.
Sindio? So kwa nini ile time imekaa mtu anafaa kudedishwa, time ya kuwork on Sunday, tunaanza kutafuta context? It should be simple: thou shall not kill.
Hapana. Hii ni day una set ya God aside ya hata ifai kwa Sabbath ni hiyo day moja.
Yeah.
God unafaa worship on a daily basis. Mwafu, lakini unajaribu ku counter kwa pro hiyo atheist.
Si try kucounter.
Kwa pro atheist.
Zi nachekaga cause kitu ile kitu nataka kukwambia, wende umesema that if someone spends time with the Bible, they become religious.
Na kuna unajaribu kuwin instead of kuunderstand, Mwaf.
No, it's the opposite.
Not the Mwaf, it's not religion.
Zizizi hiyo, you whatever does not matter
Hebu tutoe religion kwa picture. This is it's a personal relationship with personal Mwaf.
with God.
So ukiwa na needs zako, unajua ni wewe desire zako na vitu zako. There's a way God answers you through scripture. It's a spiritual growth. In fact, you read the Bible not with an aim of kubenefit kitu.
Yeah.
Transformation tu, kuna peace tu come tu.
But at least wacha ni challenge wase wangu. Macheki mse ni believer kaa nyinyi, so tafadhali support his business, Ronnie Ndula. Mcheki
Mwafu na kuona.
support. Show him the power of God.
Very important, very important, very important.
Yeah, show him the power of God. He is a joker. Nimekumake uncomfortable. I've never been religious.
Hapana, iko sawa Mwaf, tunabonga.
It's not because of you. I've just never, nilikuwa religious.
Uko uncomfortable, Mwaf?
Nilikuwa religious till 2004, and then I just started questioning it. And in the process nikaanza kuunderstand the scientific way more, and then I just moved away. So wewe unachiki vile una believe in Adam and Eve, me nikakam, see, I don't believe in evolution. I think evolution is a fact. So nikakam kuunderstand evolution, alafu nikaenda kila pahali nika notice every animal has an animal that looks like it, and that's basically it. Do you know the first person who came up with evolution was a Muslim scholar? Unajua hivyo? This was before Charles.
You see religion, you see religion. Are you an atheist really, Mwaf?
That was before Charles. Yes, I'm an atheist.
Wewe ni Muslim ama?
I'm an atheist. I'm an atheist. Z, I'm an atheist. I'm just telling you.
Umetaja Waislamu sana, Mwaf. Kwa hivyo ni Muislamu, Mwafrika Mohammed.
Z, I'm just telling you. Si squagi, Z, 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 Z. Squagi nakwambia tu, like the first person who come up na hii theory ilikuwa way before Charles Darwin.
Okay.
It's just that with a lot of stuff, white people ndio pataga credit. Nacheki, like other races don't get credit for vitu mob. Of course, algebra, algorithm, anything iko na al inamaanisha ni Mwarabu alicome up nayo. And the University of Timbuktu ilikuwa black people. What happened to everything that we did, sijui. Wacheki sasa ubaya wa black history got lost in the process. And but yeah, a Christian and an unbeliever tunaweza have a good conversation and we can still support each other's business.
Yeah, very important.
Asante kwa kuja kwa podcast. Vile nimeambia se, endeni kwa Ronnie Ndula, mbaki me support, nunueni products zake.
Asante. Yeah.
Alafu yes, Christmas iko hapa.
Christmas ndio hii hapa. Tuna package.
Yeah, alafu mi pia mniombee. Okay.
Nafaa maombi mingi. Hata tutakuombea kabla tumalize.
Yeah. So tumekuwa na Ronnie Ndula hapa, tumeenda tukibonga juu ya religion. We try to avoid religion. I always feel like it's a very sensitive subject, especially for Africans, because I feel like the way it was introduced to us, and this is something near mjuagi, but it was introduced to us through violence.
Okay.
So I feel like that's why that thing is passed from a kid to, that's why people are very afraid to question it, because our great ancestors, when they were being asked to believe, it was either believe or die. Haikuwa kukuwa na hiyo nini. Unajua crusades vile zilianza? But crusades zilitumika in the Muslim world. Yes, unajua crusades were literally the knights going to non-believer countries and murdering everyone. So kuna hiyo, but at the end of the day, whatever makes you happy. Kama unaamkaga asubuhi unasikia ka hewa fulani kamepita, alafu nasema hiyo ni the Holy Spirit, good for you.
Mwafu wewe.
Mi naamkaga asubuhi najua tu niko solo kwa hii universe. I don't know how all these things started, and I'm happy with that. You found a reason of why it started and you're happy with that. So tunasaidiana tu, kila mtu, let's respect each other, let's give each other space to agree to disagree, and pia let's be kind to each other and support each other. So wacha tu support Ronnie Ndula, and thank you for a good conversation, man.
Yes. Asante sana Mwaf for having us.
Yeah, nataka tu sasa uende haukuniambia reason ya Sabbath. Sijui kwa nini.
Mwaf wewe, tuta revisit, tutakuja tuongee religion.
Before tuishie, yes. So nataka come up na reasons mbili next time. First of all, yo Sabbath put to death. Alafu ya pili, since una deal na materials, unafaa kujua kumix fabrics, mtu anafaa kudedishwa. Na ni ukirudi,
Mwafu. Kudindishwaje? Mang'ombe ama sausage?
yeah, see, kulikuwa na hiyo story ya mixing fabrics. Do not wear clothing woven of two kinds of material.
Oh, na get penye umetokea na hii story.
Na Deuteronomy pia, do not wear clothes of wool and linen woven together.
Na huyo ndo nataka nijibu hiyo story.
Nacheki. So maybe kuna kuona ingine, do not use leather and cotton.
Make and wow. Wow, pole basi.
So ukirudi next time tutabonga juu ya story. But Buddha, and thanks for a good conversation, man.
Okay. Karibu sana.
Nimeshukuru. Ronnie Ndula on Instagram, hit up, very good products.
Yeah. Yeah.
Umecheki, inabeba laptop. Na apart from laptop, of course, inabeba like documents and everything. A very good bag. Pia amenipatia belt ingine ya nguvu. Yes, so hii belt ameniuzia hii ngapi? 25, eh? Yes, naona cheki inakuja mpaka na jina yangu jo. Na cheki, so naweza get hii. And yes.
Any color they want.
Yeah.
In fact, any product wanataka iko in any color.
Yeah, so umecheki jo, tumekuwa na Ronnie Ndula. So tukimalizia kama kawaida ni like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tusema iko nini.
Iko nini?
Yes, alafu hii ndio belt Yesu atanichapa nayo.